Ligi yetu tunataka kitu inaitwa equity. Twajua nchi yetu kidogo tumetoka kwenye kupenda timu, sio kupenda mpira. Tunaomba tubadilike, tupende mpira. Mwaka ujao ligi itakuwa ngumu, ligi ya ushindani mkubwa. Sasa msije mkatahayari, mmekava hizo timu zenu pendwa hizo, mmewaacha Pamba, mnawaacha Singida, mnawaacha KMC, mnawaacha Namungo, mnawaacha Coastal Union, sijui mnamwacha JKT, Mashujaa. Tafuteni coverage, mtafute taarifa, mpate hii. Ni vitu ambavyo vitaisaidia ligi na vitaleta hamasa kwenye ligi, vitaleta ushindani kwenye ligi. Lakini sisi hatujaanza ligi, nyie tayari ligi mshaigawa makundi. Na makundi yenu kabisa mnaona hawa ndio hao. Ingekuwa hizo timu nyingine 14 hazipo, isingeitwa ligi. Ingeitwa bonanza. Lakini ligi, na ndio maana tunacheza nyumbani na ugenini. Tuwape nafasi. Mwaka huu tunataka tufanye utaratibu, nadhani kanuni zishabadilishwa. Tunataka tuwape kila mmoja mechi yake aifanyie promotion. Na nimezungumza juzi, tutatoa tunzo sisi kwa klabu ambayo mechi zake za nyumbani zitakuwa zina washabiki wengi, promotion imefanyika, ili tusaidie mpira wa Tanzania. Basi ikicheza Simba na Yanga tu ndio watu wajae. Akicheza Coast na KMC, uwanja KMC uwanja wao ule sijui watu 6,000, 6,000.
Yeah, sita.
Basi hata watu 6,000 ushindwe kuwaingiza uwanjani. Mkokwani mzee Mguto pale. Watu 8,000 ushindwe kuwaingiza uwanjani. Basi kwa hiyo tutaangalia kwamba angalau tuhakikishe kwamba watu wanaingia, sio wakicheza Simba na Yanga tu, lakini na nyinyi mtusaidie. Mimi nimeenda mkoa fulani, kuna mechi ya ligi kuu, hawaiongelei kabisa hata redio zao za pale. Wao wanaongelea mechi sijui ya Simba inachezwa mji mwingine, wanaongelea mechi ya Yanga inachezwa Dar es Salaam, wala hawaongei. Sasa wasipoongea hiyo mechi ya pale kwao, nani atasikiliza? Wengine hawawezi kupata. Bahati nzuri kuna redio zina nguvu, kuna vyombo vina nguvu, wanapata taarifa wapata masafa mpaka mikoani huko wanasikika. Lakini wewe husikiki. Hao watu wa Dar es Salaam unaojikomba nao wala hawakusikilizi. Wanasikiliza watu wa Dodoma, ambao ndio Dodoma Jiji inacheza pale. Sijui mnanielewa ninayozungumza. Lazima tubadilike, na mnaoanza kubadilika ni nyinyi.